Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kiongozi wa chama cha TAP Kenya Eugene Wamalwa ameweka peupe na ameweka paruanja kwamba mwaka wa 2027 lazima Rais William Ruto arudi nyumbani. Na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea na ambazo tumeweza kufuatilia kwa karibu sana, Wamalwa amefichua kwamba sasa viongozi wa upinzani wanapanga njama ya kuweza kuzindua muungano mkubwa zaidi ambao utaweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Kulingana na Eugene Wamalwa, anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Fred Matiang'i, Martha Karua yule ambaye ni aliyekuwa mwanasheria mkuu hapa nchini Kenya, namzungumzia Justin Muturi, na vile vile Rigathigachagua na Kalonzomusyoka wakaweza kushirikiana ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Wakenya wengi wamechoka na uongozi wa Rais William Ruto, baadhi yao wakionekana kusema kwamba kiongozi yote ambaye ataweza kuwania kiti cha urais basi ataweza kumuondoa mara moja yule ambaye ni Rais William Samoei Ruto. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa kuna mpango na kuna njama kwamba huenda viongozi hao wote wakaweza kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Na Wamalwa akiweka wazi kwamba itakuwa rahisi sana kwa kiongozi wa upinzani kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya ifikiapo mwaka 2027. Mtazamaji, kwa maoni yako na mtazamo wako, unafikiria kwamba je, itakuwa rahisi kuweza kumuondoa Ruto mamlakani ama unafikiria kwamba itakuwa ni ngumu, ambapo sasa viongozi wa upinzani wanasema kwamba wako tayari kuweza kushirikiana ili kuhakikisha kwamba wanakusanya kura kutoka maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto? Unafikiria kwamba Ruto atakuwa rais wa kwanza kufanya kazi kwa muhula mmoja peke yake ama unafikiria kwamba hilo haliwezekani?